Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Darasa letu leo hii tutaanza kuangalia vitu ambavyo vinasababisha mtu aoge josho la janaba. Kwa ufupi, darasa letu litaangalia josho la janaba. Josho la janaba au kuoga janaba ni lile josho ambalo linapatikana au inamlazimika mtu aoge janaba endapo zitapatikana moja ya sababu hizi ambazo tunaenda kuzitaja. Sababu ya kwanza ni kutokwa na manii, kutokwa kwa manii, awe ni mwanamke au ni mwanaume ametokwa na manii, mtu huyu ni lazima aoge josho la janaba. Tabaan, aina na utokaji wa manii unatofautiana kati ya mwanamke na mwanaume kutokana na maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Tabaan, mtu atajua kwamba haya majimaji ambayo ni manii, ambayo kwa sifa yake majimaji haya hutoka katika tupu ya mbele, iwe ni ya mwanamke au ni mwanaume. Hii ni katika njia ambayo imezoeleka. Majimaji haya yana sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, majimaji haya yanatoka kwa kuchupa, na sana sana sifa hii inakuwa inatahakak au inapatikana kwa mwanaume, kwamba maji yanapotoka yana asili ya kuchupa, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, faliyandhuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq, mwanadamu aangalie ni kwa kitu gani ameumbwa, bali ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa, ndiyo haya manii. Sifa ya pili, maji haya yanapokuwa yanatoka kunapatikana kitu ambacho kinaitwa shahawa kwa Kiarabu, yani maji haya yanasababishwa na matamanio fulani, ambayo matamanio hayo yanapopatikana ndipo maji haya yanaweza yakatoka. Sifa ya tatu ambayo mtu anaweza akasema akafahamu kwamba haya majimaji yaliyomtoka ni manii ni futurul jasad. Futurul jasad ni nini? Kiwiliwili cha mwanadamu, viungo vyake anahisi vimelainika na anajihisi udhaifu fulani wakati yale maji yanapokuwa yanatoka katika tupu yake ya mbele. Kwa hiyo mwanadamu atakapoona ametokwa ni umajiumaji katika tupu yake ya mbele, kukiwa na sifa au moja katika sifa hizi ambazo tumezitaja, basi afahamu kwamba majimaji hayo ni manii, na vile vile itamlazimu yeye aoge josho la janaba. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inasababisha mtu aoge josho la janaba, ambayo ni kutokwa na manii. Sababu nyingine ni hipi? Tukwe pamoja katika kipindi kinachofuata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.